Gentlemen, welcome back again to our YouTube channel. Kama mnavyoona tuko na mgeni wetu hapa leo tena, tumeweza kumtembelea ili tuweze kuongea mambo mawili matatu ambayo zinazidi kugonga vichwa vya habari huko, na sana sana kule TikTok tunaona watu wengi sana wameanza kuwakashifu mapasta wakisema pia wao wameanza kujoin ile mambo ya tap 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 the screen, pia at least watumiwe gift na yule King Roso. So leo mgeni wetu ataweza kutuchambulia vizuri na kama mnavyomjua anaitwa Apostle. Ni mtumishi pia wa Mungu na ni ameokoka pia, anajua Mungu ni yuko kila mahali. So mgeni wetu, mambo vipi?
Niko salama. Yesu ni Bwana kila wakati. Yes. Kumekuwa na hizo tetezi kwamba kuna wachungaji ambao wameingilia biashara ya TikTok, na kila ninachosema kwamba si wote ambao wako mahali pale kwa sababu ya biashara. Kuna wengine wako mahali pale kwa sababu wanataka kufikia vijana, lakini unapoangalia palipo na wazuri pia hapakosi wabaya. Kuna wale ambao wako mahali pale kwa sababu ya kuhubiri Injili, lakini kuna wale wako pale kwa sababu ya biashara, na wale wako pale kwa sababu ya biashara unakutaka hata makanisa yao ni ya biashara. So kama mtu utakuta kwamba anauza nini, anauza mchanga, anauza, akona business ya 310, akona business sijui ya kuuza nini, ya kuuza mbegu. So utakuta kwamba mwenye biashara akiingia pale na asikie kwamba kuna lion, lazima atakimbia pale pia naye apate nini? Apate lion. So ninajua kuna wengine tu wameingia tu juzi waliposikia kuna lion, lakini kuna wale walikuwa wanahubiri kitambo. So wale ambao wameingia juzi ndio nataka inafaa muwaulize kwa nini kitambo hatukuwa tunaona kwenye TikTok mkihubiri na sasa tumeona mumeingia wakati mmesikia kuna lion. Nafikiri mkiwauliza maswali watakuwa na jibu.
Okay, Pastor, na wewe unaweza taka kuingia pale kwa TikTok kwa sababu umesema sio pazuri na sio pabaya.
TikTok nimekuwa tangu kitambo na nimekuwa pale kwa sababu ya kuhubiri Injili. Na utaangalia kwa sababu nimekuwa nikihubiri Injili kabisa, sina followers wengi kwa sababu nimekuwa nikihubiri Injili. Lakini kama ningekuwa nafanya tap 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 pale na kunini na kufanya uganga uganga pale, ningekuwa na followers karibu milioni 1. Lakini hapo ninapoingia pale na jina la Yesu na hubiri Injili, hakuna mtu yuko interest katika Injili. Maana tunapoangalia katika nyakati hizi, tunaishi katika nyakati za mwisho, na kile kizazi kiko tunasikia kwamba ni kizazi cha nyoka, kizazi ambacho hakimtaki Mungu, kizazi ambacho hakitaki injili ya Mungu, ni kizazi ambacho kilikufa kitambo. Na ukitaka kujua ni kizazi ambacho kilikufa kitambo, wanapenda sana mambo ya watu waliokufa. Unajua kuna watu for example, wacha nitumie tu mfano, na nafikiri kwamba Waluya mtanielewa. Waluya watanielewa tu, na mimi napenda Waluya sana. For example, ukitaka kutafuta Mluya, mtafute mahali kuna matanga, utampata. Ukitafuta Mluya utapata mahali kuna matanga. Hata utakuta yule mwenye alikuwa chairman wa matanga pale kwenye ni TikTok alikuwa nani? Alikuwa Mluya. Nani huyo? Anaitwaje bwana nani baba nani? Baba T. Baba T. Baba T ni Mluya. Obvious, ukitaka chairman wa matanga vizuri tafuta Mluya. So Baba T alifanya ile mzuri, ile nini mzuri kwa sababu yeye ni Mluya. Na ukitaka kupata mahali ambapo Waluya wengi, ukitaka kutafuta Mluya vizuri, hata kama ni kiongozi, ukitaka kumpata, uliza mahali kuna matanga kwa area yao, utampata mahali pale. So unakuta sasa, jambo la kwanza kwenye TikTok kuna watu wako mahali pale kwa sababu walisikia kuna lion. Na hao ni kuna wachungaji ambao walisikia kuna lion wako mahali pale, lakini kuna wale tu wamekuwa pale kuhubiri Injili. Kama kawaida. So nilikuwa namaanisha kwamba TikTok mara nyingi kizazi kile kiko pale ni kizazi ambacho kimekufa. Na kizazi, kuna watu ambao wanaishi lakini walikufa kitambo. Wanasemanga the living dead. Na hao ndio wako kwenye TikTok. Wanaitwa the living dead. Na hao ndio kizazi kikubwa sana. Ukihubiri pale Injili, nakumbuka hata mimi nikihubiri Injili mahali pale utakutaka mtu atakomeni matusi. Na nitusi, lakini sitawacha kuhubiri. Lakini wacha nitaje mtu aliyekufa kama Chira. Watashangilia, wapige makofi kwa sababu ni uzao wa nyoka, na uzao wa nyoka ni wale watu ambao si wa kuishi, ni watu wa kukufa. Kwa hivyo watu wengi ambao wako mahali pale Unakutaga ndio they are the living dead. Ukiongea mambo ya watu waliokufa watakushangilia na wapige makofi. Na ndio watu unakuta kwamba hawana haja na watu wanaoishi, wana haja na watu waliokufa. Na ndio unakuta jambo la kwanza, watu kama hao huwezi kuwapata mahali pa watu walio hai. Ukitaka kuwapata utawapata mahali pa watu waliofanya nini? Waliokufa. Unaona katika TikTok wengi walioko mahali pale wanaitwa the living dead. Kwa sababu wenye wako pale mambo yao yamekufa, matendo yao yamekufa. Mtu ananyonga ni mtu ambaye yuko hai. Mtu amenyonga ni hao ndio wanaitwa the living dead. Hao wanaitwa nini? Mashoka hao, wakina nani hao ni the living dead, kwa sababu ni watu ambao wanaishi lakini wamekufa. Matendo yao yamefanya nini? Yamekufa. So unakuta mambo mengi yanafanywa pale, yanafanywa na kwa sababu ya na watu waliokufa. Wako hai ndio, lakini ni the living dead. Ndio wengi wako pale kwenye TikTok. Kwa hivyo ukiongea mambo ya watu walio hai utawapata zaidi. Sasa tunakuta hata kuna wale ambao katika makanisani hao wanasemanga ni wachungaji, lakini they are the living dead. Wanazungumza mambo yaliyokufa. Hawafundishi watu habari kwenda mbinguni, hawafundishi watu kuhusu uzima wa milele, hawafundishi watu kuhusu repentance, wanafundisha watu kuhusu 310, wanafundisha watu kwamba toa, panda mbegu na utavuna. So na wengi unakuta mahali pale wao wanaposema panda mbegu wako kwenye biashara. Kwa hivyo wakiingia mahali pale sio ajabu sana wakute wako mahali pale. So ni vizuri pia hata nyinyi mwafuate, mwaulize, sasa nyinyi hatukuwa tunawaona kwenye TikTok. Mbona wakati mnasikia King Roso anapeana lion, sasa hata nyinyi mmefungua nini zenu mpate lion?
Labda by the way, Pastor, unaweza sema aje kuhusu King Roso? Kwa sababu nimesikia ukimtaja King Roso ni nani?
King Roso I think sasa yeye ndio kama kuhani wa wale waliokufa.
Ai, King Roso. Kwa hivyo ni mtu oh.
Unasikia? Is the priest kwa wale waliokufa. Lazima mnielewe kabisa. King Roso, narudi tena, King Roso ni priest wa wale waliofanya nini? Waliokufa, si wale walio hai. Kwa sababu hebu niambie, anaposema yeye anasaidia, mbona asisaidie walio hai? Lakini ukisikia kwamba mtu amekufa, King Roso atatoa milioni 1.
Pastor, juzi si alikuwa live alipea watu pesa mingi sana wenye walikuwa hai. Kwa live yake alipeana pesa mingi sana. Si hao hawakukuwa wamekufa, walikuwa hai.
Sasa kuna kitu nataka unielewe. Na maanisha TikTok, wale wenye kwa TikTok wanasemanga ni the living dead. Wamekufa wanaishi lakini ndani yao ni kama wamekufa, kwa sababu wengi wao wanaenda kwa TikTok waendangi pale kwa sababu ya mambo mazuri. Wanaenda wakisikia Nyako anatukanana wanafurahi na wanacheka. Wanaenda wakiongea, wakisikia Nyako anaongea matusi wanafurahi wanacheka. So ni kizazi cha nyoka, kizazi ambacho kimelaaniwa. Wanaenda wanasikia, wanaona yule anaitwa nani? Anaitwa Cindy. Wanaona Cindy, kuna watu ambao tu ni mashabiki wa Cindy tu, wanaenda tu kuingia pale kwa inbox ya Cindy waone Cindy akifanya nini? Akinyonga. So nasahau wanaitwa the living dead. Si watu walio hai, wanaitwa the living dead. Kwa hivyo watu wakienda mahali pale, waingie kwenye life ya nani pale, wawatupie lion. Ni sawa tu na kutupia mtu ambaye aliyekufa.
Okay, maybe nikuulize swali nyingine. Okay, wakati ulikuwa unahubiria watu kule TikTok, hakuna ushaiwahi pia kuzawadiwa maybe ushaizawadiwa maybe flower nini huko TikTok pia?
Sijawahi, sijawahi, sijawahi.
Na maybe ikitokea pia saa hii uko live na upate King Roso amekutumia ile lion, pia uta accept ama utarudisha?
Sijawahi. Nitarudisha.
Kwa nini?
Nitarudisha kwa sababu jambo la kwanza mimi mwenyewe simwamini.
Eh.
Kama humwamini mtu, mimi hata nakwambia kwamba jambo kwanza hata hapa kanisani kama simwamini mtu atoke kule, huyu mtu simwamini. Alafu aniletee zawadi hapa, nitaipokea? Sitapokea.
Pastor, hebu ongea ukweli. Utarudisha?
Siwezi. Mimi Pastor Israel nitarudisha. Kwa sababu mimi nimepewa pesa mingi, kuna wakati nimepewa pesa mingi sana nikakataa. Kuna wanawake hata wale ambao nilipokuwa katika huduma wanatumwa na shetani hapa, mtu anakuja na millions zake. Kwanza wakati ambapo nilianza huduma nikiwa kijana. Na mimi ukiniona hivi hata kwenye sura mimi am handsome. Yes. So
Lakini Pastor, wewe ni mtu mwenye umepakwa upako. Si utachukua hizo pesa uziombee, uzitoe hizo vitu zote mbaya.
Sasa sikiza kitu kimoja.
Mimi nataka kuambia hivi, kuna wanawake ambao walikuwa wanatumwa na shetani, lakini anasema, "Pastor, nataka kusupport huduma yako." Lakini ananiambia kwa masharti moja, nataka niwe mke wako. Na wakati huo nilikuwa kijana. Eh? Na sikuwa na pesa mingi. Na mtu anakuambia kabisa, mtu anakuambia nitakununulia gari. Na kuna mwingine mpaka alinilipia mpaka driving nini? Eh? Alinilipia driving course. Na aliponilipia na akaniambia nataka nikununulie gari. Na mimi nikasema labda ametumwa na Mungu. Lakini na nikaona kila wakati akaunti yangu wanatumia shilingi 200,000, 300,000 mpaka 1 million. Sasa nilipokuja kufuatilia na akakuja akaniambia, unajua nakusaidia kwa nini? Nakusaidia kwa sababu nilipokuangalia niliona mume wangu. Mimi zile pesa zilikuwa kwa akaunti zote niliforward kwake, nimrudishie. Na hiyo kosi nikawachia hapo.
Okay, sasa umesema watu ambao wako TikTok wote kuna wenye ni living dead, si ndio? Na tumeona si wote.
Sio wote, si wote, sijasema si wote, mnielewe, si wote, lakini namba kubwa ni the living dead.
Okay, hapo majuzi nimeona Pastor Kanyari aliweza kuwa live akisema okay, akaanza kuimba hiyo mambo ya tap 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 before nianze kuhubiri. Then after akaanza kuhubiri, wakati walimtumia universe aliweza kuchanganyikiwa sana mpaka akashindwa kuhubiri. So wewe unaweza advise Pastor Kanyari vipi? Juu ni pastor mwenzako.
Kuna kitu kimoja mimi usiniunganishe na Pastor Kanyari, kwa sababu jambo la kwanza, mimi hakuna wakati nishaidanganya watu. Mimi hakuna wakati mimi nisha train watu kutoa ushuhuda ya uongo. Mimi hakuna wakati nishawahi lipa viwete wakuja washuhudie kwamba wamepona. Kwa hivyo mimi kunilinganisha na Pastor Kanyari utakuwa umekosea. Kwa sababu Pastor Kanyari na yule mtu ambaye anafanya kamare kuna tofauti.
Pastor,
Sasa unajua jina Kanyari, ukiangalia the other way, jina Kanyari na kamare zinafuatana.
kwani Kanyari ni nini pastor?
Sijui Kanyari ni nini, lakini unakuta linakabiana jina kama kamare, mcheza
Kama
kamare.
Pastor, ushasikia maybe tufununu za Pastor Kanyari mahali, maybe hizo vitu zenye umetaja
Kusikia nini? Si kusikia, ni kuona.
za Pastor Kanyari?
Kuona tumeona mara mingi wakati anakochi watu live, anakochi watu kutoa nini ushuhuda ya uongo. Zilikuwa zimechukuliwa na kina Mohamed Ali, zikachukuliwa mpaka na wachunga na nini na watu na jicho pevu na wengine tu ambao walikuwa kule ndani na wakatoka, kumbe walikuwa na mrekodi vizuri na wanarekodi vizuri.
Jicho pevu.
Akirekodi mtu unakuta kwamba sasa anajifanya yuko kwenye redio anaongea na mtu na anapiga simu, kumbe mwenye anaongea naye ni mtu ambaye amepea microphone pale, anasema hello, na amepeana microphone tena, mwenye hapo kando anasema hello, mimi naitwa Pastor Kanyari, na unaniambia kwamba unaitwa nani? Anamwekea tena, anasema mtu yuko wapi karibu na yeye. Ati hebu tuambie, ulipona lini? Mimi nilikuja hapa nilikuwa na ukimwi na ukaniambia na nikapona. Unaweza kuja kuambia watu namna gani? Waambie watu kwamba Pastor Kanyari ni mtu anatumika na nani? Na Mungu. So jambo la kwanza, yeye alikuwa ni picha mbaya katika wahubiri. Unajua tunasemanga kibaya nini, ukweli usemwe, ukweli ufanye nini? Usemwe. So kama Kanyari anaweza, kama alibadilika ni sawa, lakini mimi nilimjua kama conman.
Okay. Apostle, we kama mtumishi wa Mungu na tumeona kuna mapasta kama huyo haswa Kanyari ameingia kwenye TikTok na tunaona maybe anaharibia mapasta wengi jina juu watu pasta wengi wataanza kukashifiwa wakisema pia wameenda kufuatilia mambo za tuseme tap tap screen huko. So we kama mtumishi wa Mungu unaweza shauri aje Pastor Kanyari juu pia najua itakuja kwa affect kwa pande nyingine
Mimi kuna kitu ambacho nitamshauri hivi, aokoke, aende afanyiwe deliverance, na ikiwezekana atakuja kwangu mimi nimfanyie deliverance, kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji kufanyiwa deliverance, kwa sababu ni mtu anahitaji ukombozi, kwa sababu mtu ambaye amekombolewa anafanyanga jinsi Mungu amemwambia afanye. Lakini unapoanza kudanganya watu, unakochi watu kusema uongo, hiyo roho wewe na kizazi cha nyoka hakuna tofauti. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye TV nitoka sijui nitoka Shifu TV. Nitoka Shifu. Shifu ni Shifu ama ni Shifu?
kama Shivu.
Shifu. Kama simtamke jina sijui nitoka Shifu.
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 Eh.
Shifu TV. Unakuta kwenye Shifu TV mara mingi anasemanga okay, kama niko na shilingi elfu, niko na shilingi hapa hivi elfu, kuna mtu anataka kupata shilingi 50,000, tuma shilingi ngapi? Tuma shilingi 500 nikutumie shilingi 50,000. Tuma shilingi nini sijui, tuma 200 nikutumie shilingi 20,000. Tuma, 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 tuma. Hiyo inaitwa gambling. Unasikia? Na kama unafanya gambling na wewe ni mtumishi wa Mungu, gambling ni kamari. Unanielewa? Kamari. Kabisa, hebu niambie. Mtumishi wa Mungu anafaa kufanya kamari? Hapana, hafai kufanya kamari. Hiyo ni kuibia watu. So kile ambacho mimi nawatuma tu ni ya kwamba endeni muambie hivi.
Hata anakusikiza.
Mumwambie hivi. Ninamuombea sana Mungu amembadilishe. Na ikiwezekana sana anahitaji kufanyiwa nini? Deliverance. Na kama anaogopa kufanyiwa deliverance kwa makanisa zingine zile kubwa kubwa, anaweza tu kunitafuta nimfanyie deliverance na aanze kuhubiri injili ya kweli.
Pastor, niko na swali. Nini nimeangalia hiyo nini hiyo Shifu TV, si inakuanga ya Kanyari. So nimeona akisema alionyeshwa kwa ndoto kesho Sunday ako na mti, ashapewa mti aende apee washirika wake wakaoge nayo ndio wapate pesa. So wewe unakubaliana na hiyo? Hiyo si uganga, hiyo ni uganga ama hiyo ni nini? Hiyo ni kitu ameonyeshwa tu vile anasema. Juu amesema amepewa mti akuje apee washirika waende wakaoge nayo wabarikiwe.
Sasa kuna kitu kimoja wanasema kwamba mti hujulikana kwa nini? Kwa matunda. Kama ule mti haujaizaa matunda mazuri, mtaamini namna gani wakati huo utakuwa unazaa matunda mazuri? Kama mti wa ninaitwaje? Kama mti wa inaitwa ni mti wa miembe, umekuwa ukizaa zile zabibu mwitu, zabibu zile zimeoza, na unaambiwa raundi hii utazaa maembe, utaamini? Hawezi amini, kwa sababu mwanzoni huo mti ulikuwa unazaa nini? Ni mti wa maembe, lakini ulikuwa unazaa zabibu.
Na ni vizuri pasta akikupea mti uende ukaoge nayo.
Mti hiyo ni uganga. Hiyo ni uganga. Mti unaogaje una mti? Tangu lini ukaoga na mti? Hiyo ni uganga, hiyo inafanyikanga. Kuna waganga huko, ukienda Kangundo utapata miti kama hizo. Labda tuambie, labda atuambie penye amenunua, na wewe ijulikane tu kama mnanunua miti. Kamote. Sasa hiyo inaitwa kamote. Na akianza kufanya na kamote, obvious unajua labda ametoka katika hiyo hali ya, na unajua jambo la kwanza kama mtu amekuwa ni mtu tapeli. Tapeli, nani ameshaamini tapeli? Tapeli hata akikwambia ameokoka utakubali? Utasema ameokoka. Unless uone amekaa kanisani na amebadilika sana, lakini hatujaona Kanyari amebadilika. Kanyari ni yule yule. Tangu lini mtu akaona tangu lini ukaona umbwa mwitu amekuwa umbwa ya kawaida? Tangu lini ukaona simba amekuwa paka? Haiwezekani.
Okay, na maybe kwa hizo matendo ambaye Pastor Kanyari anafanya, wewe kama apostle, huoni kwamba kama inaweza inawaharibia nyinyi mapasta jina zaidi?
Haituharibii na hata haituadhiri popote, kwa sababu dunia mzima wanajua Kanyari ni nani. Wanajua kazi ya nani? Kanyari. Jambo la kwanza, kuna wakati unakutaka mtu labda wewe unaambiwa pale, umeandikiwa pale sigara ni mbaya, ama unaambiwa chang'aa vikula inakatakata mali na unaenda unakunywa. So hapo inafaa inaandikwa at your own risk. So ukifuata Kanyari mfuate at your own risk. Hamfuate kwa sababu unamfuata nini? Akupeleke mbinguni. Fuata yeye at your own risk, ukijua kwamba unafuata conman.
Juu unajua ni kwa nini nimekuuliza hiyo swali. Wakati Kanyari alikuwa live, alikuwa anahojiwa na watu wengi sana na alikuwa amepini hapo namba. So wale watazamaji walikuwa wanasema kumbe hivi ndio vile mapasta wanadanganya washirika wao, ndio maana Kanyari pia amekuja huko anadanganya anafanya hivi.
Sasa si mapasta, ninawaonya wacheni kusema mapasta. Yule ambaye anadanganya watu, semeni jina lake, semeni Kanyari, si mapasta. Semeni yule ambaye amefanya maovu atajwe kwa jina lake, Kwa sababu jambo la kwanza, mimi nimekuwa TikTok na nikiingia mahali naingia tu pale kwa labda kuna kitu mimi nataka kuhubiri, nataka kuhubiria watu. Na hata nikihubiri hakuna wakati nishaisema nipewe sadaka. Hapana.
Huwa naweka tu ule ujumbe ambao Mungu amenipatia, ninahubiri na kisha naondoka. Eh? Lakini kama yeye ameingia pale, miungu yake imemtuma, ni sawa tu. Sasa wenye watamfuata at their own risk, wacha wamfuate.
Okay, na maybe waeleze watazamaji ama watazamaji ya nini. Ni vizuri mtu ukihubiri neno la Mwenyezi Mungu lazima watu wakupee sadaka ama vipi. Juu niliona hapo nyuma Pastor Kanyari aliweza kuambia washirika wake, mimi kama baba yenu hamfai kuja hapa bila sukari, bila majani, mkija hapa bila hizo vitu nitawafukuza. So ni vizuri mtu akikupea maybe mahubiri ya Mwenyezi Mungu lazima akulipe back na sadaka ama vipi?
Kuna kitu ambacho mimi najua hivi, Sadaka si ya kulazimisha. Unasikia? Inaitwanga love offering. Sadaka ya nini? Ya upendo. Unapokuta kiwete pale hivyo anaomba, haja kulazimisha nipe, lakini huwa ameweka mkono hivi, ukisikia mpatie, umpatie, umpatie. Jambo la kwanza, love offering. Unapompenda Mungu, unafaa kumpenda Mungu na moyo wako na mali yako. Kwa hivyo hufai kushurutishwa na mtu uende ukatoe sadaka. Hapana, unatoa kwa hiari yako. Lakini haposema kwamba mtu anapokuja na alazimisha ni lazima, ni lazima, ni lazima, jambo la kwanza lazima muulize kwanza, huyu mtu anawalazimisha ni lazima kutoa sadaka? Je, huwa anahubiri wokovu? Je, huwa anahubiri repentance? Je, anahubiria watu kwenda mbinguni? Na kama hahubirii watu kwenda mbinguni, mahubiri yake ni ya kutoa sadaka, mahubiri yake ni kutoa ubarikiwe, mahubiri yako ni kutoa unawiri, ni 310, ni ngapi ni ngapi? Unajuanga huyo ni mfanyabiashara wa kawaida. Unasikia? So kama wewe ni mfanyabiashara, hakuna wakati mfanyabiashara atawacha kazi ya biashara aseme sasa kuanzia leo, unless Mungu amzungumzie amwambie nao wache biashara vyote vyote na unitumikie. Na mtu anapoambiwa na Mungu waache vyote, anaachanga kila kitu. Nilipoitwa na Mungu nimfuate mimi, niliwacha kila kitu. Na nilipokuja kuhubiri injili hapa sikukuja na chochote. Nilikuwa na kanisa kubwa na nikaliacha, nikaacha na kila kitu. Nikaacha mpia na nikawacha mpia na magari, nikawacha na kila kitu, lakini nilibeba tu nguo zangu peke yake. Nikakuja tu nikasikia sauti ya Mungu na nikakuja kuhubiri hilo jina la Mungu. Na tangu nimfuate Mungu, niseme ya kwamba sijawahi lala njaa, sijawahi ombaomba, sijaiambia mtu anilipie nyumba, sijaiambia mtu asomeshe watoto wangu, sijaiambia mtu anisupport, lakini Mungu mwenyewe anafunua yeye. Kwa hivyo unapofanya kazi ya Mungu na uifanye kwa moyo, Mungu mwenyewe, unasikia, ataagiza kunguru wakuja wafanye nini? Wakulishe. Unanielewa? Kwa hivyo tunapofanya kazi ya Mungu, tunafanya kazi ya Mungu na tunapohubiria watu wabarikiwe, wanatoa nini? Sadaka. Lakini wasipobarikiwa, watatoa sadaka kama hujabarikiwa na nani? Ukihubiriwa na usikie neno halijakuingia, utatoaje sadaka? Na hata ukitoa sadaka neno halijakuingia, sasa utakuwa unapanda kwa mawe.
So maybe kwa ushauri yako ya mwisho tukimalizia, maybe kwa wale watazamaji ambao wameanza kusema kwa ujumla mapasta huwa wanatumaliza ama wanatumia hii lugha ambayo Pastor Kanyari ameweza kuja kuitumia. So unaweza washauri vipi, na pia unaweza washauri vipi mapasta ambao pia wanatarajia kuingia kule TikTok waweze kuchangisha pesa pia vile matiktoka huwa wanafanya?
Sasa kuna kitu kimoja ambacho nilisema mwanzoni, nikasema TikTok ni madhabahu na ni madhabahu ya wenyewe, na majority wa TikTokers ni watu ambao ni mashoga na masenge, na hao wengine wao vinyongi, vinyongi hao wanatoka vinyongi, hao ndio wenyewe wenye nini, wenye TikTok. Kwa hivyo hata nao hawezi sikia, hawezi furahi injili ikienda wapi? Ikienda huko, wanajua mmekuja kuharibia nini? Umekuja kuharibia kazi. Pia na hao hawataki watu wajae huko, wahubiri wajae huko. Wanataka hao watu wachache. Na ndio sababu ukiingia huko wanakutumia kalayo, wanakutumia kitu kagani, ndio uchanganyikiwe nafikiri uwe mmoja wao. So niseme kwamba hata kule kwa TikTok kunahitaji wachungaji ambao wanametuma pale kuhubiria watu vijana. Sisemi ni vijana waingie, sisemi ni vibaya waingie pale. Wacha waingie na wahubiri injili. Lakini wasiingie hapo watu kwa sababu walisikia King Rosa anatuma nini? Lion. Wenye wanaingia hapo kwa sababu wanatuma King Rosa ametuma Lion, hao sitasema ni wachungaji, hao ni mafisi. Hao ni mafisi wanakula wale kukula kondoo.
Juu nimekuuliza hivyo juu niliona TikToker mmoja anajiita Mwiti Peter Kioi. Peter Kioi aliweza kuwakashifu sana mapasta ambao wanajaribu kujoin TikTok wakisema wanakuja kuharibia biashara zao na hawatakubali.
Peter Kioi biashara yake ni gani?
Ya pale TikTok kutumia malaya. Anasema pastor wanaingia kule kuharibia hao biashara.
Ya kutap.
Kwa sababu Peter Kioi ni wenye nini? Wenye TikTok.
Kabisa.
Sasa kuna kitu kimoja nitakwambia hivi brother. Hata wewe kama unafanya biashara yako mahali pale, hata kama ni ya kunyonga, ukuta kuna mtu anataka kuja kuingilia hiyo biashara yako, utafurahia, si ndio? Utasikia ameingilia kuja kuharibu kazi yako. Kwa hivyo TikTok iko na wenyewe, na wale wachungaji wanaingia mahali pale, wacha waingie wafanye nini? Wahubiri Injili, kwa sababu Injili hii Mungu alituita tuhubiri duniani kote. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu hata mimi nikihubiria TikTokers siwahubiria kwa channel yangu. Ninahubiria kwa channel tofauti kama channel zenu na zingine. Ndio sababu kwamba unakutaka sasa mimi nawakusanya kama wale YouTubers mimi ama wale TikTokers, mimi nahubiria watu kwenye channel zao. Sijahubiri kwenye channel yangu ndio nipate gift. Hapana. Na mara mingi huwa sipendi kuhubiri kwa channel yangu. Nahubiria kwa channel za watu, kunakuwa nashukuru kwamba hapo ndio nahubiria. Na hapo ndio najua kwamba sitawekwa kwenye mtego, sitaingizwa kwenye box ya kutumiwa lion, sitaingizwa kwenye box ya kutumiwa nini hizi vitu zingine hizi. Na nisema as mimi kama mimi mwenyewe siwezi ku accept lion. Siwezi ku accept hizo zenye wanasema nini nini. Mimi najua kwamba Mungu aliyeniita mimi hunishughulikia. Na hakuna wakati nishai omba omba, hakuna wakati mimi nishai kuwa fukara, hakuna wakati mimi nitakuja kuombaomba, kwa sababu baba yangu ni baba ambaye ni milionea, ni bilionea, ako na kila kitu. Chenye anahitaji atanipa. Na mimi najua kuomba, nikiomba ananipa. Najua kubisha, nikibisha nafunguliwa mlango.
Amen.
So kila tutakachoambiwa vijana wale wako mahali pale, hata nyinyi wenye mko kwenye TikTok mnahitaji Mungu. You need God hapo kwenye TikTok. Si mkae tu pale mnataka tu mashetani itembee mahali pale, wale vinyongi na wale wanini na wengine hawa mashoga peke yako ndio mnafurahia.
Pastor, na ndio maana nini hiyo TikTok pastor wamekaribia. Si sahii unasema ya TikTok wanahitaji maombi pastors. Sasa ndio maana kina Kanyari waliingia pale.
Sasa si wakina Kanyari, mbona tunataja Kanyari? Mbona siseme mchungaji mwingine?
Na ule komanda anaitangwa aje Pastor Ng'ang'a.
Jambo la kwanza, sijaona Ng'ang'a akiwa na channel kwenye TikTok. Sijamuona akitaputapu kwenye TikTok. Sijamuona.
By the way, ni wana TikTok walijaribu kucreate ile sauti ya Ng'ang'a akisema Kanyari ile akiwa Jacaranda, alimpata akiwa na crusade pale, Kanyari akaattend. So ma TikTok wakajaribu kucreate ile sound wakisema pia Ng'ang'a amemuona Kanyari kule TikTok wakitumia ile sauti.
Anamuuliza, ai, Pastor Kanyari umefika
Nimefuatilia vizuri.
So mimi hapo naweza tetea Komanda.
huko?
Komanda sijamuona kwenye TikTok. Sijamuona kwenye TikTok, labda akashifiwe katika mambo mengine, lakini Komanda naweza mtetea, sijamuona. Mahali ambapo hapo mimi mtu ambaye tu nimeona pale ameingia pale na watu wakawa na wasiwasi kwa sababu wanajua hapa fisi amefanya nini?
Ameingia.
Ameingia, na wasipokaa vizuri hizo lion zote atafanya nini? Tena nazo.
Okay, maybe tukimalizia, kuna ma youth group wengi maybe wanatarajia kujoin TikTok na kuna already wengine washa join TikTok. Na tunakuona wewe ni mzazi kwa pande nyingine, pia wewe ni apostle. Maybe the last advice unaweza wapea, maybe washauri wale ambao na wameenda kupotea kule TikTok.
Kuna watoto wadogo, mimi nasema jambo la kwanza, kuangalia TikTok si mbaya, lakini usiwe brainwashed na nini na TikTok, kwa sababu kuna wengi wamekuwa brainwashed na nini na TikTok na mambo ambayo yanaendelea wapi kule TikTok, na kuna wengine ambao wameingia kwenye TikTok kule wakawa target ya shetani, wakawa target ya Freemasons, wakawa target ya hawa watu ambao tutawaita namna gani, hawa Illuminati hawa occults na kila aina, mpaka wachawi, kila kitu huko.
Illuminati, cult.
So wengine waliingia mahali pale na wakawa target ya kunaswa. So nitawaambia tu kwamba ni vizuri mjihadhari mnapoingia kwenye TikTok, jihadharini, jihadharini sana. Angalia kile kitu kinachokufaa, si kila kitu unaangalia kwenye macho yako. Kuna vitu vingine unakuta wewe wachana nacho, angalia kile ambacho, kwa sababu wengi sana unakutanga wanaingia kwa TikTok kwa sababu ya kumake nini fun, eh? Kwa sababu unasikia hata pia kicheko ni nini, ni dawa. Lakini usiende pale kucheka, utoke pale kama unalia.
Ni vibaya sana watu uende kwa kijekijeko, unapotoka hapo umeenda kama umeweka meno yote iko nje na ukitoka hapo unatoka na mapengo. So inakuwa ni kitu kingine ambayo haieleweki. So na mimi ombi langu ni ya kwamba vijana mnapoingia kwenye TikTok, mawazo yenu yote yasiibwe kwenye TikTok. Mnapoingia kwenye TikTok, msiibwe na wale watu wako mahali. Chunga sana kuwa brainwashed. Chunga sana kuwa kama target kwenye TikTok. Na jambo la kwanza, unajua unapoinuka, na unajua sasa jambo la kwanza unakutaka TikTok huwa hawanasi kila mtu. Wananasaga sana mtu ambaye anaanza kuifanya nini? Kuinuka. Na ukianza kuinuka sana na ukuwe fame sana kwenye TikTok, unapata marafiki wengi wa karibu sana wenye wanakupatia online wenye nini nini, na wanafanya urafiki wako wa karibu sana. Na dakika ya mwisho unakuja kuwa sacrifice.
Okay, Pastor, maybe tukimalizia pia kuna mzazi hapo anakutazama na pia tunaona maybe kuna wazazi wengine ndio wanachangia watoto wao maybe kuingia kwenye TikTok. Unakuta maybe bado ni wanafunzi lakini wananunulia watoto simu, wanaanza kudownload hizo app. Na ukiangalia tofauti ya watoto ama wazazi wa Nairobi na kule mashambani, unakuta idadi kubwa sana ni wa huku Nairobi ndio wanapotea. So wewe kama pia mzazi kwa upande mwingine pia unaweza advise wale wazazi ambao maybe wanapea watoto wao freedom ya hizo mtandao.
Kuna wazazi ambao wamelea watoto wao vibaya, kwa sababu kuna wazazi hata mtoto afanye kosa hawezi tandikwa, hata afanye nini anapanguzwanga tu, baba baba, daddy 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 daddy, wacha kufanya hivyo, daddy wacha kufanya hivyo, na anaharibika mpaka siku nyingine unakuta amekupuka sana, akipumbaza tu daddy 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 daddy. So jambo la Biblia inasema kwamba usiweke mtoto, usimwekee kiboko chini. Mtoto twanga kiboko mtoto, mpatie, mfunze pia kwa jinsi ya kumrekebisha. Mambo mengine kama simu. Simu hizi mimi hata mimi nina watoto, lakini simu unless kuna vitu vingine anataka kufanya na simu, namwambia hii fanya na simu, na lazima niangalie pale, akimaliza hiyo simu naichukua mara moja. Lakini ukimwachia ataanza kudownload porno. Ataanza kudownload vitu ambazo si mzuri, wataanza kufanya fanya vitu ambazo si mbaya. Dakika nyingine ukute kwamba amekuwa brainwashed na ile simu, na dakika mwisho unakuta hata soma. Kuta hata masomo yake imeharibika. Kuna wengine hata masomo yao imeharibika kupitia kwa TikTok. Kuna wengine future zao zimeharibika kupitia kwa TikTok. Kuna wengine ambao sasa unakuta hata hao wamewacha hata masomo, wengine hata wametoroka nyumbani kwa sababu ya nini? Hizi vitu tu za TikTok inamharibu mpaka mawazo yake. Mwingine hata unakuta mtoto pale ulimwacha akiwa mzima, jioni unakuta anafanya vituko kama shetani. Kwa sababu kuna roho iliingia mahali pale, aliipata mahali alikota pale pale na akaingia ndani yake. TikTok pia inafanya watu wanapakawa. Watoto mpaka wengine wanapakawa na mapepo, wanashindwa wanapatana nayo na gani, lakini wanapakawa mpaka na mapepo. Ndio unapata na mtu kwa TikTok na anaanza kuchat naye mpaka kwa TikTok. Na hajui nani anachat naye. Ndio kidogo tu unakuta kuna wengine tu hata kuna roho tu kupitia kwa roho fulani fulani, unakuta hata mtoto unakuta mwingine hata anachukuliwa kiroho. Na anapochukuliwa kiroho sasa wewe unakuta unaongea na mtoto, unakuta tu amekodoa macho hivi. Hawajui nini, haelewi nini ambayo alifanya, lakini kuna roho aliyokota kwenye TikTok na inaathiri maisha yake kabisa. Na kuna watu ambao wanachukuliwa kupitia TikTok, wengine wanachukuliwa tu kwa kimapepo, wanaingizwa kwenye Freemason. Na unajua kuingia kwa Freemason, jambo la kwanza si lazima hata wewe uende. Unakaa tu pale tu, lakini unatoa macho na ni kimwili tu, lakini roho ilienda wapi? Baharini. Roho ilienda kule, unafanya tu kazi ya kuua watu kule, kazi ya kusacrifice watu, lakini unakuta tu mtoto wako tu amekuwa tu mjinga, hajielewi, lakini kuna kiroho aliyokota ndani ya TikTok. So wazazi, ni vizuri sana muweze kuwalea watoto katika njia ya kiungu. Ni vizuri watoto hao mwafunze neno la Mungu. Ni vizuri kwamba hao watoto kama mzazi unapolala masaa ya jioni na watoto wako, shika watoto wako mikono, omba nao, waombee pia. Watoto hao encourage pia kwenda kanisani, kwa sababu unapolea mtoto katika njia ya kiungu, yule mtoto maisha yake yanakuwa yamepandwa katika msingi wa kiroho. Lakini ukilea mtoto kwa njia ya kishetani, kwa njia ambayo haieleweki, haushughuliki naye. Na kuna watu ambao labda mtanisamehe, mimi napenda single mothers, na hata kanisani kuna single mothers wengi sana, lakini nakutanga nambari kubwa ya watoto ambao wameharibika, namba kubwa inakuwa ni ya single mothers. Nataka mnielewe, single mothers siwaingilii, lakini unakuta nambari kubwa ya watoto ambao wanakuwa wameharibika wanakuwa ni wa single mothers.
Unajua mtoto ambaye amelelewa na baba, baba analeleanga na nini? Na fimbo. Lakini mama analianga baby, daddy, daddy, daddy. Mtoto huyo anakuja jioni anasema kwamba ako na miaka 15, lakini anasema anataka pocket money, anapewa shilingi 10,000, anaenda anakunywa zote na atarudi tu mama mwambie daddy, daddy, kwa nini nimekunywa? Kwa nini nimekunywa daddy? Usikunywe tena. Unasikia? Nasikia ng'ombe, mama nataka ngiri 10. Na atapewa tena, mwambie, na usikunywe tena, na anakuja akiwa mlevi. So namba kubwa wanaharibu watoto. So nyinyi single mother mko pale, si kupenda kwenu kuwa single mother. Lakini nasema kwamba waleeni watoto vizuri. Waleeni watoto vizuri kwa njia ya kiroho. Nafikiri sina mambo mengi, nafikiri nifikia hapo.
Okay, maybe kuna mtazamaji pale ama kuna mzazi, kuna youth maybe angetaka kukufikia umpe ushauri, maybe aachane na hizo mambo ambayo anafanya. Maybe akitaka kukupata, maybe atakupata through which means.
Unaweza kunipigia simu, nipigie simu kama uko na swali la kiroho, lakini si la kipumbavu. Swali la kiroho mimi nitakujibu vizuri. Kama unahitaji msaada wa kiroho pia mimi nitaongea na wewe, kwa sababu mimi ni mshauri. Na nasema ya kwamba Mungu hakuniita kuwa mshauri tu wa waliokoka. Mimi nashauri hata wale ambao hawajaokoka, kwa sababu Mungu aliniita kwa sababu ya waliopotea. Hao hawajaokoka ndio mimi nawafikia sana, ndio nawataka sana. Wale ambao hawajaokoka, hao ndio mimi nawataka sana. Wafike pale karibu na mimi na niweze kuwasaidia. Nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom. Mungu awabariki.
So guys, tumeweza kuwa na Apostle Israel, ameweza kutuchambulia mambo makubwa zaidi. So tutapatana hapo siku nyingine tukizidi kuchambua mambo za mtandao ambayo inaweza kuwapotosha watu wengi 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 humu nchini na pia inaleta maafa nyingi humu duniani. So bye bye hadi siku nyingine.